Mazingira za sasa hivi nchi yetu ni kirafiki sana, na sisi wenyewe anapoona kwa macho mazingira za nje jinsi naona maendeleo za barabara, sio barabara tu. Juzi wiki iliyopita mimi nilikuwa nimesafiri kwa njia ya kupitia barabara kwenda Mikumi na Iringa. Maendeleo nyingi sana jamani. Barabarani naona kuna mafoleni. Sasa hizi foleni ndio maendeleo. Nchi yote anaanza foleni alafu anatengeneza barabara. Kutengeneza barabara ndio inaleta maendeleo. Na hizi foleni inasababishwa na nini? Biashara anatanuka. Nchi yetu ameanza kubadilika. Mazingira za sasa hivi kila mtu ana uhuru ya kufanya kazi, kila mmoja anapokelewa. Kila wekazi, kila investor kusema nchini anakaribishwa sasa hivi. Na ndio maana sisi tunaona hali inabadilika.
So it facilitates, and there are power tools which are separately built for various industries. You can have a power tool for agriculture, you can have a power tool for mining, you can have a power tool for construction industry, and you can have a power tool for the automotive industry. So power tools have a very, very wide application. And we did some market research and we found that in Tanzania, people just sell power tools. There is no backup service that is provided to the customer. So once a small part goes away, the power tool needs to be thrown off and you need to invest in buying another one. So we have now put up a service center which is going to facilitate repairs of the power tools as well.